By then it was a very, very powerful engine. Sawa. Lakini sasa utakuja kugundua kwamba ukija kuangalia lifespan ya hii engine ilianza kutoka mwaka 2004 mpaka mwaka 2009. Then wakaipiga chini, wakaireplace na engine nyingine ambayo inaitwa nini? Ikaja engine ya 3.0 TDV6. Now we'll get to that in a minute. Okay? Lakini before we get there, nataka pia tuje kuangalia tu ubora wa hii engine ulikuweje despite its weaknesses. Sawa. Tukija kuangalia kitu ambacho kilikuwa kinaifanya hii engine kuwa extremely powerful back in the days, kuwa na horsepower 190 mpaka na torque ya 450 Newton meters of torque, it had to do everything with the way wame build your engine block, the material ambazo walikuwa wamezitumia. Sawa, kutumia zile composite graphite zili allow hii engine kuwa na uwezo wa kuhandle pressure kubwa sana kwenye cylinder, na kama engine, yani kama block inaweza kaenda pressure kubwa sana kwenye cylinder, that means engine pia inaweza ikafanya kazi kubwa, kwa sababu inaweza ika tolerate more pressure, inaweza ika tolerate more temperature. Kwa hiyo you can pretty much increase the compression, still the block inaweza kufine ika take it. Sawa, hiyo ilikuwa ni siri namba moja. Kitu kingine ambacho kilifanya hizi kazi na nguvu ilikuwa ni turbo. Sawa, sasa again hii ilikuwa na turbo moja, lakini pia ilikuwa na hizi teknolojia za hizi turbo wanaziita VNT, variable nozzle geometry turbos hizi ambazo Toyota wanazitumia kwenye GD engine zao hizi, hata nafikiri hata kwenye KD zilikuwa zinatumia the same VNT turbos. Sawa, hasa advantage ya zile turbo ni kwamba zile turbo zinakuwa zina vanes zipo ndani ya zile turbo, ambazo zile vanes zinakuwa zina adjust, sawa, diameter ile turbo kutokana na, yani kwamba let's say ukiwa kwenye low RPM ambapo moshi unaotoka kwenye exhaust kwenda kwenye turbo unakuwa una pressure ndogo, ile turbo zile vanes zake zinabana ndani. Kwa hata kama unakuwa na pressure ndogo ya hewa ambayo inaingia kwenye turbo, kwa sababu zile vanes zinabana, automatically unatengeneza pressure kubwa. Ukiwa kwenye high RPM zile vanes zinatanuka, kwa sababu ukiwa kwenye high RPM automatically pressure ya exhaust inaenda kwenye turbo inakuwa ni kubwa, kwa zile vanes zinafunguka and you're having more boost. That's the advantage ya kuwa na hizo VNT turbos.